Mtangazaji Diva the Boss ameandika kwenye peji yake ya Instagram kwamba kwa sasa hataki kabisa kuhusishwa na ndoa na Abduli. Kiufupi ni kwamba amemwacha Abduli, naweza nikatafsiri hivyo kwa haya ambayo ameandika. So ameweka picha yake tu alafu akaandika, naomba nisihusishwe na ndoa kwa Abduli, sina shida, maana naonekana kila siku kama vile sijielewi, najielewa sana, nina utu tu. Mimi nina moyo tu wa upendo, kusamehe na kuona watu hawajakamilika. Nafikiri hilo ndio tatizo, ila cha zaidi I'm not desperate na ndoa. Kuna watu mimi wananipenda sana tu. Abduli yeye mwenyewe anajua kati yangu na yeye nani anamtafutaga mwenzie. Marriage with you inahusisha sana brand yangu. Wewe mwenyewe pia unatumia my brand bwana Abduli. Na naposti sioni ajabu kina Kim K wanapitia haya na wanaongea katika reality TV shows zao. Cha ajabu mi kuposti nini? Abduli ana ndugu Kigamboni wako very loyal, sijawahi wataja. Kaka yake na mimi napatana naye, sijawahi mtaja. Tatizo ni yeye na dada yake anaitwa Sharifa na mama yake wanajua wanachofanya. Sina cha kuogopa. Naomba sasa nione hiyo status yake katika jamii iliyoshuka ikipanda. Just acha kuniongelea katika interview, tuone how far utaenda. Yani mambo ya mume wake Diva yaishe, tuone hiyo status yako sasa. Status gani bwana wewe? Huna adabu na huna heshima na ndoa na yoyote, that's you. Na kuteteaga sana tu, ila that changes in life begins with you. You have problems. Tamaa ya hela za wanawake na hela za watu zinaenda kukuponza na kukudhalilisha kijana, maana maisha yako yako nje sana. Sasa niache ni move on, tuone how status yako. Mimi BAKWATA naingizwa katika mambo yako, mmekutana huko mnaniingiza nini? Kwanza mama mtu mzima yule, mie vita naye wa nini? Nyie kaeni kushoto, malizaneni wenyewe, nitoeni katika ujinga wenu. By the way, nimejibu hapa Mange leo ataingiza vibubu kuku, maana mi ndio nyota yake, bila mimi hauzi. Yule dada yani akilala akiamka yuko na mimi, hadi huruma. As kwa Abduli, vuna ulichopanda sasa. Mume wa Diva sijui nini bla bla, imetosha kutumia jina langu kufanya mambo yako kivyako. Usiniingize, usinihusishe kila siku wewe tu. Mtu gani wewe? Ha! Haya jamani, matangazo DM Bay ile ile, kazi iendelee. Hashtag keeping up with Diva. Nimeona PCK yule wa Wema amekuja kucomment hapa, ameandika cha msingi tulia na tayari nimekutafutia bwana huku Canada, na akasema ukifika tu anaoa alafu mshenga mimi. So ndo hivyo, Diva ameamua kuyamwaga hapa kwa sababu tayari kuna tetesi zinaendelea huko mtandaoni kuwa Abduli ana mke mwingine. So ndo hivyo, kuna vitu vingi sana ambavyo vinasemwa, na hapa Diva anaamua kuweka wazi kwamba kuanzia sasa hataki kutambulika kama mke wa Abduli. Abduli afanye mambo kimpango wake na asijitambulishe kama mke wa Diva, kwa sababu ameona kama jamaa anaitumia brand yake kufanya mambo yake, na mwisho wa siku amekuwa anapenda sana hizi pesa za wanawake, ndo hizo zinamtokea puani, kudhalilishwa na nini, mambo kama hayo, kwa sababu kuna vingi ambavyo vimesambaa huko mtandaoni vikimuhusisha mume wa Diva Abdul kuwa na mwanamke mwingine ambaye amemuoa pia, au sio? Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.